Edwin Mtei kwa msiba huo mzito. Haya, asante pia. Huyu anasema uje, unajipima au unaweka tu simu mfukoni kupe ripoti? Kileo kutoka Kilimanjaro. Mchungu, nilikuwa nawaambia watu sasa hivi hapa kwenye Supertech kwamba teknolojia ya sasa itatufanya tusifike kwa madaktari. Kwa daktari tuende kuchukua dawa tu na matibabu kadhaa.
Mwingine anaendelea.
Nilikuwa nawaambia watu kwamba sasa hivi unaweza ukaweka simu yako mfukoni ukai switch on tu ukafanya shughuli zako hadi jioni, alafu ukaja kuikagua ikakuelezea kiafya shughuli zako imekusaidiaje, umetembea hatua ngapi, umefanya nini, umekunywa maji kiasi gani, ulitakiwa unywe maji kiasi gani, umekunywa kiasi gani, umechoma mafuta kiasi gani kwenye mwili wako kwa siku hiyo, umetumia muda gani kwenye simu, umetumia muda gani kupumzika.
Ah. Umetumia muda gani kwenye simu?
Yote hayo utayapata kwenye applications za simu. Hapa mfano juzi tulikuwa na challenge ya kutembea. Ripoti uliiona?
Ripoti nimeiona.
Ripoti umeiona kwenye simu? Umefanikiwa lengo lako. Kwa hiyo huyu anauliza, anasema unajipima, hii unaweka mfukoni, unafanya shughuli zako, inakupima.
Inakupima.
Maisha yanakwenda sawa kabisa. Umefurahi sana ndugu yangu.
Hiyo surprise tumetembea juzi tuende kuangalia. Jana ilikuwa na kisa sana.
Bwana, karibu sana kwenye Morning Express, muda wa kufahamu yaliyojiri kwenye taarifa mbalimbali za Afrika Mashariki na duniani. Godfrey Mchungu tayari yuko hapa shwari, lakini mambo yanakwenda basi, haina shida, sisi tupo hapa.
Kama kawaida.
Miongoni mwa taarifa kubwa ambayo imezungumzwa kwa Afrika Mashariki kwa jana ni taarifa kumuhusu mpinzani mwingine wa Yoweri Museveni, ukiachana na Bobi Wine, mwanasiasa mkongwe kwelikweli wa upinzani Kizza Besigye yuko gerezani. Hivi yuko mahabusu, yuko gerezani, yuko mahabusu kwa sababu kesi inaendelea, yuko gerezani.
Yupo gerezani.
Haya, sasa kama yupo gerezani, taarifa jana zimetoka zikieleza kwamba yupo kwenye hali mbaya sana kiafya. Jana taarifa inaeleza kwamba afya ya mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye imefika hali mbaya, chama chake kinasema, baada ya kupelekwa kwenye kituo cha matibabu katika mji mkuu wa Kampala. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 69 alikimbizwa katika kituo cha matibabu cha kibinafsi chini ya ulinzi mkali. Hiyo ni taarifa iliyotolewa na chama cha People's Front for Freedom PFF, ambacho ni chama chake, ambacho kilisema bila kutaja anasumbuliwa na ugonjwa gani. Hata hivyo, wakuu wa magereza walikanusha kuwa afya ya Besigye ilikuwa mbaya na kueleza kuwa ziara yake ya usiku kwa daktari ni kama kwa ajili ya uchunguzi tu wa jumla. Anasema haikuwa mbaya kwa magereza, lakini chama chake kinasema hali yake ni mbaya.
Haikuwa mbaya. Ilikuwa magereza. Yes, hata mimi jana niliona hiyo taarifa ya, of course imekuwa tangu mwaka jana, mamlaka mbalimbali hususan za haki za binadamu zimekuwa zikielezea afya ya mpinzani na rafiki wa mzee Museveni Kizza Besigye, kwa sababu daktari wake, ndio maana akasema ni rafiki, ni mtu wake wa karibu.
Daktari wake pia wa zamani karibu sana.
Walikuwa wote msituni kwa wamepigana, Museveni akachukua nchi akawa daktari wake. Na kuna duru zinasema Mtei kwamba huyu Kizza Besigye katika uchaguzi wa kwanza wa mwaka 1996, kwa sababu Uganda uchaguzi wake wa kwanza wa vyama vingi umeanza mwaka 96. Kwa hiyo inasema kwamba kama Museveni alimtengeneza Kizza Besigye kimkakati, yani kama ni mpinzani wa mchongo. Ambaye aligombana naye mwaka 2001, 2007 na 2011. Kwa sababu Besigye amegombana naye mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Lakini anatajwa kama ni kiongozi ambaye ni kama ni mpinzani wa kimkakati wa mzee Museveni. Kwamba sikiliza bwana, mimi naenda kugombania urais, wewe kuwa mpinzani, mimi nishinde.
Wewe kuwa mpinzani, mimi nishinde.
Sasa challenge ambayo sasa hivi Museveni anayo, nafikiri si nini kimetokea ambacho wametofautiana na mzee Museveni. Na hata Bobi Wine ndio inatajwa kwamba Bobi Wine ndio mpinzani halisi. Kuna watu ambao wanaamini hizo. Kwa Bobi Wine ndio mpinzani halisi kuliko Kizza Besigye.
Besigye.
Kwa sababu ukimtazama Bobi Wine kama ni aggressive zaidi, anapinga matokeo, lakini sio Kizza Besigye. Sasa tangu mwaka juzi ambapo mamlaka za Uganda zilienda kumkamata Kizza Besigye nchini Kenya, kwa kweli uhusiano wake umekuwa ni wavuta ni kuvute. Na ukitazama amekuwa akiweka mamlakani, akiwa kizuizini na kuweza kupewa kesi ambazo zinatajwa kwamba za kuweza kuhatarisha usalama wa taifa. Na ukitazama Kizza Besigye naye anaingia katika wanasiasa wa upinzani ambao wamekuwa wakiishi korokoroni baada ya kutofautiana na mamlaka katika nchi husika. Kwa sasa Hali yake ya kiafya, of course hata mke wake alikuwa anaomba kwamba basi Kizza Besigye aweze kupata kifungo cha nyumbani, kifungo cha yes, kifungo cha kizuizini, ili mwisho siku sasa madaktari waweze kuangalia afya yake.
Mbona hata jana pia akazungumza.
Jumuiya za kimataifa kutazama, taasisi za kimataifa, Amnesty International zimeonya afya ya Kizza Besigye, lakini zaidi sana wanaomba mamlaka za Uganda kuweza kumwachia Kizza Besigye kuhakikisha kwamba anaweza kupewa matibabu ambayo yanastahiki. Of course kuwekwa kwake kizuizini kumetengeneza maswali mengi kwamba labda baada ya kutofutiana na mamlaka za nchini Uganda, labda kwenda kinyume na rafiki yake ya zamani, labda kuhatarisha usalama wa taifa, labda kwa zimekuwa kuna nadharia nyingi ambazo kimsingi zimekuwa zikijengwa. Lakini ukitazama kihistoria, walikuwa wote msituni, alikuwa daktari wake, ni kama watu ambao wanajuana. Wanasema ile zimu likujualo halikuli likakishwa. Kwa hiyo kimsingi inatoa maswali marafiki wa zamani wanapogeuka kuwa chui na paka.
Inakwisha. Haya bwana.